Sekta ya utalii inachangia asilimia 80 ya fedha za kigeni na zaidi ya asilimia 27 pato la taifa, ambapo mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba sekta hiyo inazidi kukua siku hadi siku na kuongeza ajira kwa wananchi. Hapa ni katika bandari ya Malindi mjini Unguja. Meli ya kitalii ya Seabourn inafunga nanga kuashiria tayari imefika katika visiwa vya marashi ya karafuu na kupokelewa na Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Simai Mohamed Said, ambaye amesema malengo ya wizara hiyo hapo baadaye kupokea meli za aina hiyo walau tano kwa mwezi ili kuongeza pato la taifa.
We initially started our cruise from Miami, Florida, and it's a part of 140 days work cruise.
Tumeanza safari yetu kutoka Miami, Florida na kwenda sehemu mbalimbali ikiwemo nchi ya Shelisheli, na tumekuja hapa Zanzibar ambapo tutakaa siku ya tatu, tutaondoka kwenda Dar es Salaam na kwenda nchi nyingine Afrika Kusini.
We are almost in the 100th day. We just came from Seychelles, and as soon as we leave from here,
Tunafurahia watu wa hapa kwa huduma nzuri.
Kwa kuwa kwamba wametupa heshima sisi kwa kuja Zanzibar, na hasa wageni wake mara nyingi waliokuja katika tunasema wageni kuku, kwa sababu wengi ni watu wazima na ni wa Marekani wamechanganyika na watu kutoka bara la Ulaya. Lengo letu sisi kwamba katika mipango ya serikali kama tuko katika bandari hii ya Malindi, katika miaka kadhaa mbele itakuja kubadilika hii sasa kuwa kwa ajili ya meli, kwa ajili ya cruises kama hizi, na malengo tumewekea kama wizara ambapo ifikia miaka 2027 tunapokea at least cruises 5 kwa mwezi kutoka nchi tofauti ili kuongeza pato letu.
Kuna vyombo vyetu viko baharini vikiangalia usalama wa meli hii kuanzia siku ya kwanza leo mpaka siku ya mwisho watakapoondoka. Na siku watakaoondoka, kuna ratibu zetu tutazifanya kuonesha kwamba tunawapa bye bye, waende salama, wafike salama katika nchi yao.
Aidha, Waziri Simai amesema serikali kwa kushirikiana na wadau wengine itahakikisha inaendelea kuweka mazingira mazuri kwa watalii.
Kwa hiyo nataka nihakikishe kwamba sasa meli hizi katika kianzio chake cha ratiba katika miaka mbele tuanze kujitangaza waje kuanzia Zanzibar. Mahitaji yao makubwa ni kuwa na uwanja wa ndege wa kimataifa, terminal nzuri, bandari nzuri na huduma kwa wageni pamoja na vyumba. Hayo tutayafanya kwa kushirikiana na wenzetu ambao ni Abercrombie and Kent ambao ni wenyeji wao, wakiendelea na gallery tours wako hapa kama wanashirikiana.
Meli hii itakuwepo Zanzibar kwa muda wa siku 3 ambapo watalii wameshuka kwa ajili ya kwenda kujionea vivutio mbalimbali vilivyokuwepo Zanzibar na nje ya Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.